Zaidi ya wanafunzi 3500 wanasoma hapa katika chuo cha ufundi Arusha. Wastani wa wanafunzi 700 hadi 1000 wanahitimu kila mwaka katika chuo hiki. Ni chuo pekee nchini Tanzania kinachotoa fani ya uhandisi na vifaa tiba. Ni katika chuo hiki leo ninakutana na mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 20, Zulfa Hassan, anayechukua masomo ya uhandisi wa vifaa tiba kwa ngazi ya stashahada. Zulfa ametengeneza baiskeli ya walemavu inayoendeshwa kwa mfumo wa sauti kwa kutumia simu ya mkononi. Mtumiaji wa baiskeli hii ataiamrisha kutembea kwa kutumia sauti yake.
Niliona kuna watu wengi ambao hawana ulemavu, yani wana ulemavu then hawawezi kucontribute katika sehemu mbalimbali katika jamii. Mfano, walemavu wengi hawaendi shule kwa sababu hawezi kutembea mpaka asaidiwe. Ndo nikaamua kuja na hii idea ili kusaidia hao watu. Endapo nikiwezeshwa, then tutatengeneza viti vingi ambavyo itatumika katika majumbani, hospitalini na even kwa wazee. Left.
Mfumo wa mashine hii umekamilika. Huu ni mfano wa muundo mzima wa baiskeli hiyo ambayo hutengenezwa kulingana na mahitaji ya mtumiaji.
Hii baiskeli unaiona ni ndogo, hii udogo wake ni kama prototype. Tukisema prototype ni kwamba inaonyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu cha namna hii. Lakini baiskeli yenyewe ikitaka idesigniwe ni kutokana na mtu mwenyewe kwenye mahitaji yake anavyotaka. Kwa mfano, mtu akiwa mnene sana au akiwa mwembamba sana, kila mmoja ana baiskeli ambayo itamfiti, atakuja atasema, then atadesigniwa baiskeli kama ile. Hii baiskeli inasaidia wale watu ambao ana uwezo kuongea. Nadhani wengi mnaweza mkaona hata kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wa hivyo kwamba kuna mtu amelala kitandani lakini anaongea, hawezi kumove kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine.
Kila kifaa kiko pembeni.
Serikali ya wanafunzi katika chuo hiki cha ufundi inasema kwamba wanafunzi wanao uwezo mkubwa wa kubuni vitu vinavyoweza kusaidia Tanzania na mataifa ya jirani ikiwa wanafunzi hao wataonyeshwa njia ya jinsi gani wanaweza kuonesha vipaji vyao.
Tunawakaribisha taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kiserikali na serikali yenyewe kwa ujumla kuja kuwasapoti vijana tulionao. Tunazo fani nyingi sana, tunazo project nyingi sana. Changamoto ni kwamba hawana uwezeshwaji, na baada ya hapo kufanya bunifu zao, mwisho wa siku wanaishia kubaki tu majumbani. Tunawaomba mashirika ya kimataifa ndani ya nchi yetu wawasapoti, wawaunge mkono, wawashikilie vipaji ili watu waweze kuvilea vipaji.
Mashine hii ya walemavu ipo tayari kabisa kwa ajili ya kutumika, isipokuwa mtumiaji anahitaji kupeleka mahitaji ya baiskeli anayoitaka kwa ajili ya kutengenezewa muundo mzima.